Leo pia inatuhusu sisi. Na napenda nikumbushe mambo machache kwa habari ya mtoto. Kama mdau niliyetoka kanisani, tuna kitabu chetu cha mwongozo ambacho ni Biblia. Ukisoma Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ni jukumu la kwanza, ni jukumu la mzazi la kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa salama. Tumesikia kauli mbiu kwamba tuimarishe ulinzi. Kwa hiyo anayeimarisha ulinzi wa mtoto, mtu wa kwanza kabisa ni sisi wazazi. Tunapaswa kuwalinda, tunapaswa kuwatetea na kuwasemea, kwa sababu wao wanakuwa hawana ile nguvu ya kusimama na kujisemea wenyewe. Kwa hiyo wazazi tuchukue jukumu letu vizuri na kwa kumuogopa Mungu, maana Mungu ndiye aliyetupa dhamana hiyo ya kuwalea watoto. Kwa hiyo tuimarishe ulinzi wa mtoto, tuwape haki zao zinazowastahili. Mzazi usionekane mtoto akiwa anaambatana na wewe ni kama sio wa kwako. Tuwape haki zao. Wana haki ya elimu, wana haki ya kupewa mavazi, wana haki ya kusikilizwa. Kuna bango moja tumeona na mtoto ana haki ya kutambulika. Tumtambue kwamba ni mtoto, ni mdogo tu, lakini ana uwezo mkubwa ambao Mungu amewekeza ndani yake. Tuwalinde sisi wazazi. Na ujumbe kwenu watoto, usikubali kunyanyaswa wala kuteswa. Piga kelele, toa sauti yako, nenda kwa mtu mkubwa unayemwamini. Viongozi wapo, walimu wenu wapo, nenda katoe taarifa. Usikae na kitendo ambacho ni cha ukatili, ili uweze kusaidiwa. Kwenye ujumbe wa hapa wamesema vyombo vya ulinzi viwe macho. Wakati mwingine watoto tunakosa haki zetu kwa sababu sisi wenyewe hatusemi. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tuseme, wazazi tuseme, jamii yote tukipiga kelele, unyanyasaji utafanya nini? Utaisha. Lakini tukiwaficha wale wanyanyasaji ambao tupo kwenye jamii tunaofanya hivyo, unamnyanyasa mtoto wa mwenzako na wewe ni mzazi, wewe ni kijana ambaye unaelekea kuwa na mtoto. Naamini kila mwanadamu anafurahia kuwa na mtoto. Kwa hiyo linda wa jirani yako, ni mtoto wako, ili na wakwako awe salama. Jambo lingine, sensa, tujiandae. Watoto na wenyewe ni mali ya Tanzania, wanapaswa kuhesabiwa ili na wao wawekwe kwenye mpango wa maendeleo, serikali ijue ina watoto wangapi, mahitaji yao yakoje. Siku ya mtoto wa Afrika safi!